Sana kwenye chapa za leo tuweze kuangalia kurasa za mbele za magazeti. Habari kubwa leo siku ya 17 ya mwezi Disemba mwaka 2021. Tuanzie hapa kwenye Mwananchi na kubwa, Samia aibua maswali kibao. Sasa kuna mambo kama sita hapa ambayo Mwananchi wameainisha. Mjadala mkubwa, cha kwanza ni mjadala mkubwa na kilio cha vyama vya upinzani ni katiba mpya, lakini Rais Samia hakugusia swala hilo, akiwa anaandika hivyo Mwananchi. Lakini swala la pili, Chadema ilitoa sharti la kufutwa kwa mashtaka ya Mbowe, ila Samia akazungumzia kufuata sheria na kusamehe. Lakini tatu, mara kadhaa NCCR Mageuzi imekuwa ikisitasita kuwepo kwa maridhiano ya kisiasa hasa baada ya uchaguzi mkuu. Nne, ombi la viongozi wa vyama vya upinzani kukutana na Rais Samia bado gizani licha ya kutuma barua rasmi Ikulu. Tano, kuzuiwa kwa mikutano ya hadhara ambayo ni haki ya kikatiba, Rais ameagiza kufanyika majadiliano kwanza. Sita, ACT walikuwa na hoja nne ambazo ilitaka ufumbuzi wake ikiwemo mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Ni mambo sita ambayo ameainisha hapa Mwananchi, lakini kubwa hapa wakisema Samia aibua maswali kibao. Chadema wamshukia Zitto, yeye afunguka. Sababu Wizara ya Afya kugawanywa, utazipata hapo. Mambo magumu kwa aliyemuua mamake mzazi, CUF, viongozi wa CUF wagombea ofisi. Shahidi asema Sabaya alitambulika kwa jina la Jenerali. Jenerali. Tulisimamie vizuri Ziwa Tanganyika, hapo wakionekana akizungumza makamu wa rais Dr. Philip Mpango, ambapo walikuwa wanasalimiana na mawaziri katika nchi wanachama wa usimamizi endelevu wa Ziwa Tanganyika wakati wa mkutano wa 9 wa mawaziri wao uliofanyika Kigoma jana. Na hizo ndio habari kubwa katika gazeti la Mwananchi, bila kusahau habari ambayo inasomeka mjadala wa mkutano wa msajili na viongozi wa vyama vya siasa. Ndio mambo ambayo yamejitokeza katika Mwananchi, lakini hapo utapata sababu zile za Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kugawanywa na kuwa sasa wizara mbili.
Moja alizungumzia pia mengi Rais Samia, lakini zaidi utapata hapo kutoka Mwananchi. Tuweze kuangalia gazeti lingine kile ambacho kimeandikwa katika ukurasa wake wa mbele. Nipashe kubwa ikisema mwalimu anavyoishi darasani, ndio habari kubwa hapo katika Nipashe inayoeleza hivyo. Lakini ipo habari ikisema mtazamo wa wadau rais kuifumua Wizara ya Afya. Ipo pia habari ikisema Sabaya adaiwa kumiliki genge la uhalifu silaha, na wizara yatoa waraka shule kukiuka miongozo, ni habari nyingine hapo. Jumuiya yahamasisha chanjo ya korona. Zaidi pia Nipashe inaandika Ujerumani yasaidia vifaa vya mabilioni korona, ni miongoni mwa habari ambazo utazipata hapo. Uligusia kuhusiana na Wizara ya Afya kugawanywa na hapa ikieleza pia mtazamo wa wadau kuhusiana na hilo, lakini kubwa Nipashe ikisema mwalimu anavyoishi darasani.
Haya bwana, tutaweza kuona zaidi hapo mtazamo wa wadau, wachambuzi na wanazuoni wameweza kuchambua pia hilo na ambalo limekuwa kubwa kwa siku ya jana, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kuweza kugawanywa. Maoni mbalimbali yameweza kutolewa na hata pia mjadala ukiwepo katika mitandao mbalimbali. Na magazeti ya leo yameamka yakiandika hilo, na kwa kina zaidi utapata hapo katika Nipashe na hata lile Mwananchi ambayo nimekusomea awali tu. Angalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna habari gani baada ya Nipashe. Sasa ni Majira, Mbowe amtokea puani Zitto baada ya Zitto kuzungumza pale mbele ya rais kuhusu kuomba kuachiliwa kwa Freeman Mbowe. Kumekuwa na mijadala mingi na mingine pia ikikosoa kile ambacho alikifanya, pengine labda kuliko alivyotarajia yeye mwenyewe. Upasuaji mishipa ya moyo wafanyika kwa mtandao na Rais Samia afumua Wizara ya Afya. Polepole kusukwa au kunyolewa CCM. Kiulizwa unataka kusukwa au kunyolewa unachagua moja. Hapa mimi kwa nywele zangu hizi bora mninyoe, lakini kwa nywele zangu hii bora nisuke. Ila kwako wewe zinaweza zikafaa kusuka.
Unafanya uchaguzi.
Ila kwa mimi nikiulizwa siwezi nikasema nataka kusuka kwa sababu nywele zangu bado ni ndogo.
Lakini hapo bana tunaambiwa polepole kusukwa au kunyolewa. CCM. Haya, Majira. Tukitoka hapo tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna nini baada ya Majira. Sasa ni Uhuru.
Uhuru ikieleza wanawake na watoto kuundiwa wizara yao, ndio habari kubwa hapa inayoelezwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru, ikisema Rais Samia asema atamshauri Dr. Mwinyi kufanya hivyo na Zanzibar. Kamati ya ushauri utekelezaji ahadi ya jukwaa la kizazi chenye usawa yazinduliwa, ndio ikieleza zaidi hapo. Lakini Uhuru inaandika habari kuhusiana na Abu Dhabi kushusha neema Tanzania. Dodoma ya kusanya shilingi bilioni 64 za mapato, ujenzi wa hospitali 10 za wilaya kukamilika ndani ya miezi 6, na TANESCO yaja na dawa ya vishoka. Ni baadhi ya yale ambayo Uhuru inaandika kwa siku hii ya leo.
Haya, tukitoka hapo tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna nini baada ya Uhuru. Sasa ni Tanzania Leo. Wanawake watumike kukuza uchumi, asema Rais Samia, asema dunia haijawapa nafasi ipasavyo, azindua kamati atakayekamilisha ahadi. Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii zatenganishwa. Ulega ataja mwarobaini tatizo la ajira kwa vijana. Ndejembi acharuka, atoa agizo. Aweso amtumbua kigogo Muasa kule na mengine mengi. Mwalimu adaiwa kulala darasani kwa agizo la bosi wake. Mwalimu amelala darasani pia, utapata kisa hicho hapo. Kwa nini mwalimu amelala tena darasani na bosi imekuwaje akamwagiza alale darasani? Tukitoka hapo tuangalie ukurasa mwingine tuweze kuona habari kubwa. Hilo ni gazeti la Tanzania Leo. Pia wakati tunahitimisha tumalizie na habari leo. Samia asema tuwe kinara uchumi wanawake, Abu Dhabi kusaidia miradi ya kimkakati. Wapinzani wampongeza kuunganisha Watanzania. Lukuvi azindua mpango kabambe kuipanga Dar es Salaam. Shahidi asema Sabaya amiliki genge la uhalifu silaha. JKCI wafanya upasuaji wa moyo kwa njia ya mtandao. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi. Tuangalie sasa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa.